Kilio cha diaspora kuhusu kupewa uraia pacha sasa kimepata majawabu baada ya serikali kutangaza kuwapatia hadhi maalumu watu wenye asili ya taifa hili wenye uraia wa nchi nyingine. Wakati wowote kuanzia sasa, bunge litapokea mswada wa sheria ya mabadiliko ili kuweza kujadili na kuja na mapendekezo yao. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo wakati akipokea ripoti ya kamati ya kutathmini ufanisi na utendaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Ikulu jijini Dar es Salaam.
Ripoti imesema uraia pacha bado, lakini nadhani hili suala la hadhi maalum lilishapita kwenye baraza la mawaziri, si ndio? Sasa ni utekelezaji tu na sheria zinaenda bungeni. Kwa hiyo tuko vizuri.
Hoja hiyo imepokelewa kwa mitizamo tofauti na Watanzania wanaoishi nje ya nchi, diaspora.
Muda mrefu sisi Watanzania ambao tunaoishi nje za nje tumejaribu kupata haki yetu ya uraia Tanzania ili tuweze kuendeleza nchi yetu kama wanavyoendeleza nchi nyingine. Na sasa hivi ndio tumeona serikali sasa inaanza kutambua hizo haki na wanazitoa, lakini vile vile
Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tunaoishi nje hatujaona draft ya huo mswada wenyewe ambao unaenda bungeni. Tungependa kuuona ili tuweze kuupitia na kuweza kutoa mapendekezo yetu ili tuweze kuboresha zaidi kile kilichomo kwenye mswada huo.
Lakini hapa nchini nao wadau wametoa maoni yao.
Nchi nyingi duniani zimefaidika sana diaspora, sio tu kitaaluma lakini hata kifedha na kiuchumi, kwa sababu hao wanaokwenda kule wanafanya kazi, na wakifanya kazi wamepata elimu ya aina fulani ambayo nyumbani inahitajika. Kwa hiyo kama kuna mchakato mzuri unaweza kuwafanya wao wawe na moyo na nguvu ya kuitumikia nchi yao zaidi, nafikiri kwetu sisi itakuwa ni tija.
Na hadhi maalumu maana yake ni kwamba wanapata hayo waliokuwa wanayahitaji, isipokuwa tu kuna baadhi ya mambo machache ikiwemo swala la kuwania nafasi za uongozi, hilo ndo serikali imetahadhari nalo na ikaliweka kando. Lakini pia kuwa na hadhi maalum maana yake wataweza kuzitumia hizo haki wao pekee, kwa maana raia wale wa mataifa mengine hawawezi kuzitumia hizo haki, na ndio maana inaitwa hadhi maalum. Ni hadhi maalum kwa wenye asili ya Tanzania, ni raia wa mataifa mengine lakini wenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo ndio inayotofautisha baina ya hadhi maalum na uraia pacha, kwa sababu kama wangepewa uraia pacha maana wangezipata hizo haki zote, lakini ziada ya hiyo kwamba uraia pacha ungekuwa umefungua milango kwa raia pia wa mataifa ya hizo nchi ambazo wanakotoka huko, na wao pia kuweza kupata uraia pacha wa Tanzania.
Kwa Afrika Mashariki ni Uganda, Kenya na Rwanda ndizo zinazoruhusu uraia pacha. Diaspora ameendelea kutuma fedha nyingi nchini ambazo katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2022 walituma takriban dola za Kimarekani bilioni 1.1 kupitia vyanzo rasmi, yaani miamala ya kampuni za simu, benki na taasisi nyingine za kifedha. Fedha hizo ni takriban mara mbili ya kiasi kilichotumwa na diaspora katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2021 ambapo dola za Kimarekani milioni 569.3 zilitumwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.